Na mtazamaji, karibu. Huyu ni Harisi Kipaza anaenda kutupa tathmini nzuri kabisa dhidi ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Namungo ambao unaweza kuchezwa katika siku ya leo. Majira ni saa 12:30 mechi inaenda kuchezwa, na kwa siku ya leo Harisi Kipaza anaenda kutupatia tathmini ya mchezo mzima dhidi ya Young Africans. Je, wataendelea kupoteza au leo wataibuka wananchi? Harisi Kipaza anaenda kutupa tathmini katika siku ya leo.
Namungo na Yanga ni mechi ambayo sio rahisi kwa mtazamo wa kawaida, na ni mechi ambayo itaenda kuamua Yanga watarudi katika ubora wake ambao tumeizoea siku zote, na ni mechi ya Yanga kujiuliza, na ni mechi ya kusini mwa Tanzania, lakini pia tusisahau ni mechi ambayo ina kisasi. Tuna kocha pale wa Namungo ambaye ni mzoefu wa ligi, lakini pia tuna Yanga ambayo imejeruhiwa katika michezo takribani mitatu, lakini ni Yanga ambaye inatafuta ushindi wake wa kujipa kujiamini katika mechi ya klabu bingwa inayofuata. Tunakuja kusema kwamba Yanga anataka kulipiza kisasi kwa mashabiki ambao wamewazomea upande wa pili, lakini pia tunarudi pale kati kwamba mpira unachezwa uwanjani. Tunakuja kuangalia sasa ubora ambao Yanga wanao sasa kwa sasa, kwa sababu Yanga wametoka kujeruhiwa, lakini tuseme kwamba eti ni mchezaji mmoja mmoja, lakini ni timu yote tu wanatakiwa kujiamini leo katika mechi ambayo inaenda kufuata. Lakini turudi hapo katika mechi ya Yanga na Namungo. Mechi ya Yanga na Namungo ni mechi ambayo sio ngumu sana, lakini na sio rahisi sana tusema, kwa sababu mpira ni unachezwa uwanjani. Lakini turudi kwa timu zote mbili, lakini tuanze na Giant.
Harisi Kipaza, mimi nina swali. Katika mchezo wa leo wa Dar es Salaam Young Africans na Namungo, unaona wachezaji gani ambao watakuwa na impact kubwa katika vilabu vyao? Ukiangalia kwa Yanga pamoja na kwa Namungo, ni wachezaji gani ambao watakuwa tishio sana katika siku ya leo?
Pale kocha kama ataanza na namba 9 Kennedy Musonda, naona kabisa Yanga wanaweza kupata matokeo mapema sana, kwa sababu Kennedy Musonda ni mtu ambaye haimbi sana, lakini ana kitu kidogo ambaye anaweza kamuofa mwalimu katika mechi ya leo. Lakini pia huyu Kennedy Musonda huyu huyu anaweza akapata one chance na aka create goal, tofauti na Dube ambayo wanamjaza pressure, lakini mwisho wa siku tuwaamini tu wachezaji wetu, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari wameshaonyesha kwamba wana uwezo wa kufanya kitu fulani hivi, kufika uwanjani na kuonyesha goli la impact. Sioni hizo tatizo la
Unafikiria Yanga katika mchezo wa leo anaweza kurudi katika fomu yake na kuendeleza kushinda au atabaki na kulia na machozi katika mchezo wa leo tena Wanamungo?
Yanga inawezekana wakalia, lakini pia haiwezekani. Kwa sababu gani? Yanga wakitoka kuumizwa na watapushing point leo wapate matokeo, lakini ni mpira unachezwa uwanjani, hatuwezi jua kwamba Namungo amemamkaje yani.
Kwa kuangalia leo naona Yanga wanaweza wakawa na wachezaji wapya.
Direct kwa wale watu wetu wa kubeti, moja kwa moja kampe Yanga, kwa sababu Yanga pushing point yao leo ni kushinda tu, haijalishi atapitia mangapi.
Hii ni Harisi Kipaza ametuambia tathmini ya mchezo wa leo. Yanga baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo za ligi mbili pamoja na ya kimataifa moja, leo Yanga anakwenda kumaliza kazi.
Sana.
Leo Yanga anaweza akashinda au Namungo anaweza akatoa machozi kwa wananchi.
Mpira ni uwanjani.
Asante sana, hakikisha umesubscribe channel. Huyu ni Harisi Kipaza.